Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tumeshuhudia sakata zima la msanii Rayvanny pamoja na mwanamke wake au tunaweza kusema mpenzi wake Fahyma. Baada tu ya wawili hawa kuachana, wamekuwa ni watu ambao wanarushiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa alianza mwanadada Fahyma na kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa sababu kubwa ambayo imemsababisha akaachana na msanii Rayvanny basi ilikuwa ni Rayvanny mara kadhaa amekuwa akichepuka na wanawake tofauti tofauti, lakini baadaye na yeye Rayvanny akadai Fahyma ndiye mshenzi wa tabia. Mara kadhaa amekuwa akionana na wanaume zake, na mbaya zaidi ambacho kimemuumiza msanii Rayvanny, anadai Fahyma alikuwa anaenda na mtoto wake kumtambulisha mtoto wake kwa hao wanaume zake, na mtoto anakuja anarudisha maneno kwa baba yake kipenzi na kumwambia kuwa mama, leo tumetoka na mama out na tumekwenda kumsalimia anko fulani. Sasa hicho kitu kilikuwa kinamuumiza sana msanii Rayvanny, na akaamua kuachana na Fahyma na kudai kuwa sio mwanamke wa ndoto zake, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo Fahyma alikuwa anafanya bana, sio kitendo kizuri. Ukiangalia anaenda na mtoto kwa hao wanaume zake na kumtambulisha mtoto kwamba msalimie anko, basi hicho ni kitu ambacho Rayvanny hajawahi kabisa kupendezwa nacho, na akaamua kuachana na Fahyma. Lakini baadaye Fahyma alikuja kuongea waziwazi kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kwa sasa hivi Rayvanny hana kipato chochote, yani ni kwamba amefilisika moja kwa moja, kwa sababu ukiangalia record label ya Rayvanny ya Next Level Music ni kama vile hiyo record label haipo, kwa sababu ukiangalia haina msanii kwa sasa hivi. Tangu Mac Voice aamue kuondoka katika record label hiyo, ni kama vile record label hiyo haina msanii yoyote yule, na msanii Rayvanny ameshindwa kabisa kuiendesha hiyo record label. Sasa Fahyma akaamua kufichua hiyo siri kwenye mitandao ya kijamii kuwa Rayvanny tangu atoke katika record label ya WCB ni kama vile amefilisika hivi, kwa sababu kipato chake ambacho amekuwa akikipata kupitia muziki wake kimekuwa ni kipato kidogo sana ambacho hakikidhi hata yale mahitaji ya kifamilia, na ndio maana Fahyma akaamua kuachana na msanii Rayvanny kwa sababu ameona kila anachomshauri mwenzake anaenda tofauti. Sasa akaona ya nini kuendelea na mtu ambaye haelewi ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye. Ameshindwa kabisa kuongoza record label ya Next Level Music. Sasa msanii Rayvanny ameshangaza sana watu wengi baada tu ya siku ya leo kuamua kutuma watu ili mradi tu waende kufata lile gari ambalo alimzawadiwa Fahyma katika siku ya wapendanao. Tulishuhudia tarehe 14 ya mwezi wa pili bana, ni siku ya wapendanao, na tulishuhudia wasanii wengi mbalimbali waliwapa zawadi watu hao wanaowapenda kwa dhati, na msanii Rayvanny aliamua kumpatia mama wa mtoto wake Fahyma zawadi ya gari aina ya Range Rover, na Fahyma alifurahi kweli kweli kwa sababu ilikuwa ni zawadi ya kipekee sana kwa mwanaume wake huyo Rayvanny. Sasa unaambiwa msanii Rayvanny baada ya kuona Fahyma anamtukana kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yeye amefilisika, basi ameamua kwenda kulichukua ilo gari lake ambalo alimzawadia Fahyma katika sikukuu ya wapendanao ya mwezi wa pili. Sasa unaweza kuona ugomvi wa watu hawa wawili umeendelea kufika mbali zaidi, na ukiangalia msanii Rayvanny ameamua kuchukua maamuzi magumu kumnyang'anya mama wa mtoto wako gari. Inamaanisha unataka mtoto wako pia apande daladala au ni kitu gani ambacho Rayvanny anakimaanisha? Kwa sababu baada ya wawili hawa kuachana, Fahyma aliamua kuondoka na mtoto wake, lakini pia Rayvanny amebaki yeye peke yake, yuko single kabisa, bachelor. Sasa unaambiwa Rayvanny ameamua kutuma watu kwa ajili tu ya kwenda kulifuata hilo gari ambalo alimzawadia Fahyma katika sikukuu ya wapendanao. Lakini pia tunaweza kusema msanii Rayvanny ameamua kuonesha udhaifu moja kwa moja, kwa sababu kwa mtoto wa kiume hiyo ni tabia ya uoga, kwa sababu ukiangalia ameachana na mwanamke wake alafu anamnyang'anya ile zawadi ambayo alimzawadia. Huo ni udhaifu mkubwa sana ambao Rayvanny ameamua kuuonyesha kwa mwanamke wake ambaye ni Fahyma, na inaweza kututhibitishia wazi kuwa maneno ya Fahyma huenda ni ya ukweli kwamba Rayvanny amefilisika na kwa sasa hivi hana kitu chochote, huenda Hata hilo gari la Fahyma amelichukua ili mradi tu aweze kuliuza apate chochote kitu, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa nini amnyang'anye mama wa mtoto wake gari? Ni yale tu maneno ambayo Fahyma aliyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, au kuna jambo lingine ambalo Rayvanny ameendelea kulificha, lakini pia Fahyma ameendelea kulificha, na hatuelewi hao watu kwa nini wamechukiana hivi, licha ya kwamba wameishi kipindi kirefu sana. Ukimwangalia Fahyma pamoja na Rayvanny, ni watu ambao wameishi kwa muda mrefu sana, lakini pia ni watu ambao watu wengi walikuwa wakiitamani kapo yao, na wakiwaangalia wanatamani, wanasema wow, bana Fahyma amemvumilia sana msanii Rayvanny kwa kipindi kirefu sana. Kwa nini Rayvanny anashindwa kuwa na shukurani hivi? Kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi anakwenda kumnyang'anya hilo gari ambalo alimzawadia katika sikukuu ya wapendanao. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri msanii Rayvanny amefanya sahihi au ameonyesha udhaifu wake kwa Fahyma? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amo chao.